Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? This is Global TV Online all the way kutoka Muleba, Muleba jamani. Sehemu ambapo Wasafi Festival imeanzia kwa mwaka huu wa 2019. Muleba ni wilaya ambayo ipo mkoani Kagera, na moja kati ya watu ambao nimeona performance yao leo kwa mara ya kwanza, mimi ndo naona performance ya Kusah. Ilikuwa ni performance nzuri sana. How was the experience kwanza?
Eh bwana, kwanza nimegundua kitu kwamba watu wanapenda kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri watu watakupokea. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana katika hiki kitu na nimefurahi pia kupewa nafasi. Yeah.
Kama sikosei, kama hii sio show yako ya kwanza au ni ya pili, ni show yako ngapi kufanya?
Hii kwa show yangu official ni show yangu kubwa ya kwanza. Si kama sikuwahi kufanya show ila rasmi nimeingia kwenye game sasa hivi kikazi kazi, hii ni show yangu ya kwanza kabisa. Yeah.
Hebu niambie kwanza ile tu Kusah kupata nafasi ya kuperform kwenye Wasafi Festival, kwako wewe kama msanii inakupa picha gani?
Kwanza nimeona ni heshima na nimeona pia ninachokifanya watu wanakisikia na nastahili pia kuwepo kwenye mzunguko wa huu muziki wetu. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwamba kila ninachokifanya watu wanakiona na kimenitengenezea kitu kikubwa sana kwenye akili yangu of course. Yeah.
Kusah, unafanya mziki, una backup kubwa sana ya mama watoto wako Ruby. Niambie, let's say ikatokea siku unatakiwa Kusah kusimama peke yako wewe kama mwenyewe kufanya show, utaweza kweli? Kwa sababu show za kila show tunaona kuna backup ya Ruby nyuma.
Okay, Kusah ni Kusah, Ruby ni Ruby. Kusah pia na mchango mkubwa sana kwa Ruby, kitu ambacho watu hawajui, kwa sababu ukiangalia kuanzia project ya Ntade mpaka dakika moja ni project ambazo kaandika Kusah, ni project ambazo anasimamia Kusah mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ya kwamba napata sana support kwa mama ni tunapeana support. Mimi nampa support kwa upande wangu, yeye ananipa support kwa upande wake, lakini Kusah yupo kama Kusah na Ruby yupo kama Ruby, sisi si kundi. Kwa hiyo watu wanamsikia Kusah na ngoma za peke yake na nitasimama peke yangu. Yeah.
Tuongelee project ya Kelele. Ni of course ni ngoma kali sana. Mimi binafsi nimeipenda sana. Kelele, nani alitoa wazo kwamba sasa hizi tuimbe pamoja?
Okay, of course wazo nimelitoa mimi na hiyo kelele hata ikupangiwa watu tufanye wawili. Sema siku hiyo tu Ruby alikuwa kaenda saluni nakumbuka. Mimi niko studio na rekodi ngoma nikapata feeling kuna da hii ngoma idea niliyoipata kelele angekuwa Ruby hapa kama tutafikishia watu kitu fulani. Kampigia Ruby akaja akasikiza ngoma mwenyewe akapenda tukafanya.
Wakati napita Instagram leo kuna kitu nikakutana nacho. Kuna comment moja nikakutana nao, anamwambia Ruby, we Ruby, umeenda Muleba, mtoto ujue bado anahitaji kunyonya huyu. Sasa nimekuona na wewe baba huku leo. Mtoto kabaki kwenye mazingira gani kule?
Unajua mimi nasemaga kitu kimoja, familia ni familia, kazi ni kazi. Kuna watu wengi sana na familia na watu wadogo na wanafanya kazi zao binafsi. Sema tu kwa sababu ni Ruby amemuona Ruby inapaswa aongee, alafu huwezi kuwakataza watu kuongea. Lakini Alia ni mtoto wetu, lakini yule pia ni binadamu kama binadamu wengine. Si kama muda wote anataka kula au anataka kuwa na mama yake. Kuna muda mama yake inabidi afanye kazi ili Alia pia aweze kuwa na malezi mazuri, asije akafeli. Kwa hiyo mimi watu wakiongea kama hivyo naona ni sawa tu, kwa sababu naruhusu pia wao waweze kuongea, siwezi kuwakataza watu kuongea. Lakini sisi tuko safi na tunajua tunaendesha vipi familia yetu.
Na mtoto kabaki salama.
Tuko salama kabisa, bonge la mtu.
Bado ananyonya.
Ananyonya. Mtoto ananyonya, ana miezi 4 sasa hivi, mkubwa. Yeah.
Ndoa lini ndoa?
Nani?
Ndoa lini ndoa?
Ndoa usikute ishafungwa, lakini kama hamjasikia hona taarifa mtasikia mapema tu hivi karibuni.
Ndio utupe sasa hiyo. Tupe hiyo exclusive. Kumbe tayari ndoa ishapita.
Yeah, hao ni mambo yetu personal, lakini ndoa usikute tayari, lakini pia kama hamjaona huenda mtaiona hivi karibuni pia. Yeah.
Asante Kusah. Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki wako, ongea sasa hivi na watu ambao wanakutazama, watu ambao wanafuatilia muziki wako, watu ambao wanafuatilia muziki wa Ruby, watu ambao wanampenda baba na mama Alia.
Bwana, kwanza kikubwa nachoweza kuambia cha kwanza ni nashukuru sana kwa support yao, kwa sababu mimi sina lolote cha kusema kwamba nimefanya wani support, ila wameamua kunisupport kwa nguvu moja na naona support yao. Kikubwa nawashukuru sana na naomba waendelee kunisupport kwa sababu nahisi nastahili sana kuwepo kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kikubwa ni support yao tu.
Project mpya lini tuitegemee?
Next week.
Next week.
Yeah.
Wow, thank you. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production.
Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.